Siri hakuna tena bwana, mambo ni hadharani kuhusiana na ishu nzima ya Fei Toto. Maamuzi tayari yametoka na sote tunafahamu kwamba hakuna kilichobadilika. Na Edo Kumwembe, mwandishi wa habari za michezo mkongwe na mchambuzi wa michezo mkongwe, the legend, ametoa ushauri mzito sana kwa nyota Fei Toto, akiweza kusema Fei amefeli tena katika shauri lake la leo, hakuna kilichobadilika. Ushauri wangu Yanga kukutana na Fei Toto na kuangalia namna ya kuvunja mkataba. Fei angekuwa na mawazo tofauti, ingekuwa ashabadili muda mrefu. Mwanadamu anaweza kughafilika siku mbili tatu, lakini sio miezi mitatu. Yanga waangalie namna ya kunufaika na maombi ya Fei. Hapo Yanga watakuwa wameshinda mara mbili, wameshinda ishu ya mkataba wake, lakini pia watapata pesa. Fei atashinda kupata nafasi ya kucheza soka tena katika klabu nyingine anayotaka. Mambo ya kasi naona hayana maana yoyote. Kwa mujibu wa Wikipedia, Fei alizaliwa Januari 11 mwaka 1998. Yanga walianzishwa Februari 11 mwaka 1935. Yanga wamemzidi Fei miaka ya 63 kwa umri na uendeshwaji wa taasisi. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu, busara itumike. Kesi closed, kiandika nyota, I mean legend Edo Kumwembe kuhusiana na ishu ya Fei Toto bwana. Mambo yako hivyo, na sote tumeweza kuona kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo imeweza kujitokeza kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kulikuwa hakuna maana yoyote wala hakuna mashiko, kesi kurudiwa na vitu kama hivyo. Taarifa tumeiona. Yes, ipo hivyo. Maoni yako, nini kifanyike kuhusiana na hili la Fei Toto na Young Africans Sports Club? Busara itumike kama ambavyo legendary Edo Kumwembe anasema. Tuambie hapo kile ambacho unakifikiria. Pia endelea kutazama video zetu, pia subscribe kama bado hujafanya hivyo, uendelee kuenjoy habari mbalimbali za kimichezo.